Sana kwenye kipindi.
Asante sana, nimekaribia.
Mng'ara
Hiyo ni weakness yangu.
ama ndio nidhamu uliopata wakati ambapo ulikuwa ni KDF soldier?
Yeah, yes.
Okay. Kuna discipline tu mnawekwa, eh?
Yeah,
Ndio kuwe soldier tena KDF unatakiwa kuhitimu nini?
yeah, ndio. Mambo ni mengi.
Mojawapo.
Ya kwanza mpaka ukuwe physical fit. Number two, mpaka ufikishe ile miaka yenye inahitajika zaidi ya 20 18 years. Na number three, mpaka ukuwe medically fit.
Okay.
Yeah,
Physically fit, miaka na medically fit.
yeah, yeah, ndio.
Okay. Ilikuwaje? Unajua wanasema once a soldier always a soldier.
Yes.
Ilikuwaje jamani sasa hivi tunakuita ex KDF?
Kabla niseme hiyo, ningependa kwanza niseme jambo moja. Kwamba kama kuna mtu ambaye anapendwa katika ulimwengu mzima ni mimi Joseph Gitumbe. Mungu ananipenda sana kwa sababu Mungu amenitoa katika kaburi mara tatu. Ya kwanza ni ile nilikuwa ICU ambayo tulikuwa tumeenda kufanya kazi, lakini sasa nikaumia, nikakaa ICU. Wanajeshi wenyewe wenzangu wenye tuliumia na wao walijua mimi nimekufa. Hata nikiwa ICU, madaktari wao walikuwa wanangoja nisukumwe kwenda mochari, lakini Mungu akanisaidia. Na jambo la pili ni wakati nimesimamishwa kazi, mke akaenda, na nilikuwa mgonjwa mahututi, ndio nilikuwa napanga kufanya suicide na kuua wenye walikuwa the cause mimi kusimamishwa kazi. Lakini pia Mungu akanifanya nini? Akanisaidia. Na kweli naweza kusema Mungu amenisaidia sana, na kuanzia siku hiyo Mungu amekuwa akiniprovide because after nimesimamishwa kazi mimi nikosa pa kuanzia maisha.
Okay, turudi nyuma.
Yeah. Ndio.
Nini kilikufanyikia uso wako?
Yeah, vile ilikuwa Mungu alinisaidia nikaingia jeshi. Nikaingia nikiwa na 22 years.
Ukiwa na umri gani? Okay.
Yeah. Nilikuwa tu kijana mdogo, mtanashati, manyanga kabisa, niko na nguvu kabisa. Lakini sasa nilipoingia nikaingia katika kikosi cha Kenya Air Force. But nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni 2013. Lakini pia Mungu alikuwa amenisaidia nikaoa mke mrembo na tukawa na yeye mtoto mmoja. Lakini 2013 ndio tukatumwa kazi sehemu fulani.
Wapi?
In the line of duty ya huko penye nilikuwa
Mlikuwa mmeenda wapi?
tumeenda kazi.
Okay.
Yeah, so hiyo.
Unabana?
Yeah.
Okay.
So kwenda huko katika ile hali ya kukurukakara za huku na kule. Sasa mimi ile gari tulikuwa nayo ikaanguka. So mimi ndio
Ikaanguka ama ikalipuliwa?
kuanguka, wacha nitumie jina kuanguka.
Okay. Ilikuwa ni ajali?
Yeah.
Okay.
Yeah, wacha tu nitumie hiyo. Lakini naweza nikakwambia ilikuwa ni Thursday jioni 2013 mwezi wa pili. Sasa hapo naweza kutafuta hiyo story. Unaweza jua nini inamaanisha.
Okay.
So hapo penye nilikuwa Mungu akanisaidia na
Watu wangapi waliumia?
tuliumia wengi, lakini wenye walikuwa wamehesabiwa kwamba wamekufa ilikuwa ni mimi.
Mmoja wao.
Yeah.
Okay.
Mimi tu ndio ilikuwa ile niko critical. Hata wale wanajeshi tulikuwa na wao kwa ground, wao walijua mwanajeshi mmoja ameshakufa. So ndio nikapelekwa hospitali ya kwanza, hali ikawa ni mbaya zaidi, lakini ndege ikakuja ikatusaidia, ikanisaidia, ikanipeleka kwa hiyo hospitali yetu ya majeshi.
Okay.
Yeah, so nikawekwa ICU kwa zaidi ya 7 days. So hata hapo ICU pia ilikuwa ni ile kabisa, hakuna matumaini ya kupona. Ilikuwa imebaki
So hii ni moto kwa upande wako kulia wa uso.
hiyo side ndio nilikuwa nimeumia.
Okay.
Yeah, niliumia na hapa hata ukiona vizuri sana kuna ni kama macho ilikuwa imetoka, na pia kwa kichwa huko juu unaweza ona ni kama hiyo kulikuwa na skull ilikuwa imegongwa. Yeah, na pia kwa mkono hapa kwa nimeumia pia.
Okay.
Yeah. Ndio. So after kukaa ICU kwa zaidi ya 7 days, Mungu akanisaidia
Ukapata afueni ukapona.
yeah, ndio.
Okay. So nini kilimfanya mke wako kuondoka? Unasema umepona, umerudi nyumbani, ukapata mke wako amekuacha.
Yeah, the first impression ilikuwa tu huko ICU nikiwa huko. Unajua after nimeenda coma for 7 days, so mimi nilifungua macho tu hivi. Kufungua nilikuwa na ile akili ama mentality bado niko wapi? Kwa line of duty. So mi niliamuka nikijaribu kureact na hiyo situation. Ndio huyo askari mwenye tulikuwa na yeye kwa hapo hivi akaniambia hapana, hapo uko hospitalini. So tukiwa hapo hivi ndiye alianza kudescribe vile nimekaa. Akaanza kusema unajua ulikuwa umekufa. Kwanza ukiona kichwa yako vile imekaa. Sasa akaanza kudescribe vile kichwa yangu imekaa. Kichwa yako imefura ni kubwa. Haya, ubongo ulikuwa umekaa nje, macho hata yenyewe hakuna. So vile alikuwa anasema sasa, hiyo ndio akili, ndio picha zilikuwa zinaingia kwa akili yangu. So after nimeambia hiyo story, nikaanza kujichukia, nikasema kwani kichwa yangu inakaaje? So mi nilianza kujikataa kuanzia siku hiyo. So nilianza kukua very very sensitive na anything ukiongea negative kuhusu maisha yangu, unaanza kunifanya naanza kujidharau ama tunaanza kuletana na wewe shida. So after nimekuwa discharge nikaanza kurudi kazini. Tena hata kazini huko pia kulikuwa na hii njia tu sasa, unajua wao hawajui. Pia wanaanza kuniambia tu vile nimegongwa, vile kichwa imekuwa kubwa, vile masikio hakuna, vitu kama hizo.
Na kweli una masikio?
Asa ilishonwa,
Hebu tuwe kidogo headphone.
ilishonwa, hata ni kupona imepona.
Okay. Oh wow.
Yeah. So sasa wenye walikuwa wananiambia hiyo story walikaa sana kwa negative side.
Ni kama nakukejeli.
Yeah, negative side.
Okay.
Hata hii macho ilikuwa na shida sasa, nikapewa miwani. So baada ya mtu aniite Joseph ama Gitumbe, angeniita macho ine. So wakati ananiita macho ine, mimi hiyo ilikuwa inaniumiza. So chenye kilifanya sasa nikuwe na ubaya zaidi ni wakati siku moja mkubwa ameniita, ametuita wote parade.
Yeah.
Akasema kwa nini hao wengine hawafanyi kazi? Yule mdogo wetu mwenye pia ni mkubwa akajaribu kumwelezea kwamba hawa ni wagonjwa. So yeye ni lugha tu ya huko. Akasema kama wewe mwenyewe unajua si wewe wa kwanza kuumia. Kuna mwenye amegongwa na ndege na hata gurudumu ya ndege iko kwa kifua chake. So aliposema hivyo, na mi pia nilikuwa nimekaa on the negative side, nikaona ni kama ananikejeli. So jioni ilipofika, nikaenda nikaambia wife, nika share na yeye, nikamwambia sikia vile wananiambia hivi na hivi na hivi. Yeye na yeye akaniambia tu, yeye kwa upande wake yeye alifikiri ananisaidia ama ananipea advice. Akasema si hata wewe uelewe. So alipotumia jina si hata wewe uelewe, nilishindwa kusema wenye wanafaa kunielewa ni wife na hao bosses. Na hao pia wanasema negative things about me. Kwa hivyo nilianza kujiwekea maneno peke yangu.
Nikuulize, maanake hapa nahisi kwamba kuna hatua ilirukwa baada ya kupata ajali, hukuweza kupatiwa counseling ya kutosha.
Yeah, ndio. Yeah.
Ulipata any counseling ama nayo nayo?
Sasa counseling yenye at first, kusema kweli, nilikosa mtu wa kutembea na mimi hiyo safari because swali la kwanza niliuliza kwa nini kichwa yangu imekaa hivi. So nilikosa mtu wa kunisaidia kujikubali because mimi kitu ya kwanza nilitaka ni kwamba nirudishiwe kichwa yangu vile ilikuwa. So ule mtu nilikuwa namwambia ama daktari nilikuwa namwambia tu from the word go, mimi kichwa sitaki.
Na sasa hivi iko sawa, lakini imerudi naona.
Saizi niko sawa, saizi niko mtanashati ya ukweli na pia mi ni very handsome na mi najua Mungu very soon ninajua penye naelekea.
Okay. Okay.
Yeah.
So unajua wanasema kama we ni mwanajeshi roho yako inatakiwa kuwa ngumu, hakuna kubembelezana, ni nayo nayo roho.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Inakuwaje kwamba ulikuwa na roho nyepesi licha kwamba hata uliweza kufanyiwa ushauri?
So yeah, vile umesema ninayo nayo, unajua hata kama mwanajeshi hata yeye anakuanga na hisia. Yeye sio chuma ama robot.
Hata ya kuna feelings,
Lakini mkifika kwa ground hisia zenu huenda wapi?
hata ground, eh? Hata ground ni ukweli.
Nakumbuka 2007 wakati wa mchafuko wa kisiasa.
Yeah.
Okay, hisia zenu zilikuwa wapi at the time?
Sasa mi chenye naweza nikukwambia, yeah, lakini chenye naweza nikukwambia, alafu watu hutofautiana.
Ama hiyo ni a story for another day.
Unajua vile wewe uko na mimi vile niko, kila mtu kuna mambo anapitianga. So kulingana na sheria za kijeshi hakuna kupigana na hakuna kutusiana.
Okay.
Nasikia? So wewe kama mtu amekuongelesha vibaya,
Turudi kwa mke wako.
yeah.
Ukafika nyumbani expecting to lean on her shoulder, lakini akakupatia mgongo wake. Baada ya hapo what happened?
So hapo ndio najaribu kukuelezea, kulingana na jeshi hakuna matusi na hakuna kupigana. So mi nilikuwa na expect ni share na yeyote my story anisaidie vile naweza kujikubali, sawa sawa. So chenye kilikuwa hapo, aliponiambia hata wewe si waelewe, so mi nilikosa wa kushare my story. Kwa hivyo nilianza kuiweka sasa ndani yangu. So ile kuweka kila siku naweka, kila siku naweka. So mi nikienda kazini, nikiambiwa anything negative, mi siongei. Hata ukinitukana ama ukinifanyia mchezo, unaona tu nimenyamaza. Lakini jioni ikifika, nilikuwa naenda namwagia wife yote. Si kumchapa, lakini sasa ningetafuta makosa tu kwa nyumba. Hata nikiona labda sufuria hajaweka vizuri, nitaanza kutafuta nimgombanishe.
Joseph, nije kwako nikuulize sasa hivi, umejua matatizo yako sasa hivi. Ni kwamba you had inner deeper issues ambazo zikuweza kusaidika kipindi hicho, and now that you realize that, inakuwaje?
Yeah.
Mbona hujamrudisha mke wako?
Unajua dada yangu Masawe, unajua mke wangu nimejaribu kwa vyovyote, lakini kwa sababu ya ile issue nilikuwa nazo, nimekuambia kwamba nilikuwa namgombanisha kila wakati mpaka akaamua kujitoa. So bado yeye alisema kwamba ame move on, akasema ameanza maisha, mi nitafute msichana nioe. Kwa hivyo yeye alishakubali kwamba hatuko na yeye pamoja. Na pia mimi nimejaribu sana hata kushughulikia mtoto na kila kitu, but pia alisema hiyo haiwezekani, tuliachana naye kwa kila kitu.
Okay. So alikata kauli hawezi tena kubali kurudi licha kwamba wewe umebadilika na sasa hivi umepata usaidizi medically.
Yeah.
Okay, so ilikuwaje? Mbona uliachishwa kazi jamani?
So kwa chizo wa kazi ni kwamba hiyo issue nilianza kujiwekea sana kwa moyo wangu kiasi kwamba sikushare na yeyote. Kumbe vile unazidi kuweka kwa moyo wako ikawa inazidi kuwa kubwa. So chenye kilifanya nilianza kusikia kichwa imekuwa mzito, ikaanza kuniuma, na pia hiyo nani ma flashbacks ya mambo nilikuwa naona kwa the line of duty huko, so ikawa excess. So nikaona ni kichwa ndio shida, nikaamua ikatwe. So ile siku nilisema tu ni kichwa yangu inataka ikatwe, na nikasimama hapo ikatwe, ndio sasa walipanga kufanya nini? Kunitoa. Kwa sababu walisema kama mtu anaweza fikia hali place ya kusema akatwe kichwa, si imekuwa zaidi
Akatwe kichwa, hawezi kufanya maamuzi katika kazi yake.
ya. Na namba 2, mimi nimesema ni mtu alikosa kutembea na mimi. Nilikuwa napeana condition kwamba ni kichwa ikatwe ndio niseme ni nini kwa moyo wangu.
So let me ask you at this point, kama KDF imeweza kupatia nafasi ya kuweza kupata mshauri na wewe unakataa, inakuwaje unalaumu kikosi kusimama na wewe?
Yeah. Sio hivyo. Nimekuambia walikuwa wamenipea nani, na sijalaumu yeyote. Shida hata si KDF, si serikali. Shida ni mimi mwenyewe. Nimekuambia inabidi sasa mtu wamuelewe vile anaendelea. So ukisema eti kwa sababu yeye amekataa kufanya hivi, wacha tumutoe kazi aende penye anaenda. Wale watu sita nilikuwa nataka kuua, kama haikuwa ni kanisa imenisaidia ningewaua.
Ulikuwa unataka kuwa kina nani?
Wenye walikuwa the cause mimi kusimamishwa kazi. Yeah. Walikuwa sita.
Na pia nilikuwa nataka kuua mpaka bibi, kwa sababu mke imefikia sehemu amesema hatuwezi tukakaa na yeye. Kwa hivyo unaona sasa,
Kama sikupata hakuna atakaye kupata.
yeah. So kwa hivyo wewe ukisema kwa sababu amekataa kusema, na wewe ni daktari ambao uko experienced, huwezi ukasema kwa sababu amekataa kushughulikiwa hivi wacha tumtoe na aende kwao. Sasa si unajua umeleta shida mpaka kwingine huko nje. Haya, huyo mke angekufa, eh? Shida nani angekuwa? Because mimi niliumia nikiwa kazini, si ndio? Ni nani alifanya mimi niumie? Eh, ni ile kazi nilikuwa nimetumwa. Kwa nini kisha umia inafaa utembee na mimi mpaka ujue shida ni gani, si tu nisimamishe kazi. Ni hata kama nimekataa kutibiwa, ujue ni kwa nini hataki kutibiwa, na mimi sikukataa kutibiwa, nilisema ili ndio mnishughulikie vile mnanishughulikia, ni kichwa ikatwe, unasikia? So angekubali, si ndio? That's why nakwambia huyo daktari wa mwisho sasa anaitwa Meja Mkuria, retired, ndiye alikubali akasema unataka kukatwa kichwa. Akanionyesha mtu amekaa kwa wheelchair, akaniambia unaona yule anaenda kukatwa kichwa saa hii. Kwa hivyo kubali uniambie ni nini nakusumbua, alafu ukimaliza hiyo kitu tunaenda ukatwe kichwa. Sasa ndio nikamwambia kila kitu, nikamwambia vile hao wakubwa kazini walikuwa wananitukana kwamba sio mimi wa kwanza kuumia, nikamwambia vile wanani mistreat. Sasa yeye after amepeana hiyo report na hao wakafuata, ilikuwa ni too late. Walikuwa wameamua kwa sababu imefikia sehemu anasema akatwe kichwa, itabidi atoke under mambo na medical.
Okay.
Yeah.
Okay.
So shida
Unajuta matamshi yako looking back?
yeah, mi najuta kwa sababu nilikosa mtu wa kutembea na mimi, lakini kwa saisi, that's why hata ukinipata kwa my Facebook wall, mimi hujaribu kuambia watu waangalie maneno ambao wanachukua ndani yao. Mimi nilichukua negative things. Hata unaweza kunifanyia mazuri yote, lakini ukiongea kitu moja negative about myself, umeharibu kila kitu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeconcentrate kwa anything utaongea negative, umeniharibu. Kwa sababu sikuwa nime deal na hiyo issue ya negativity kwangu.
Una wazazi, Joseph?
Yeah, niko na mzazi mmoja, ni mama.
Mama, baba? Okay.
Yeah.
At that point mamako aliweza kusema na wewe
Wakati niko mgonjwa, in fact hata yeye siku nimekuwa mgonjwa na akaambiwa niko ICU, hata yeye ali collapse, hata yeye alipelekwa hospitali. Mimi natibiwa hapa jeshi na yeye anatibiwa huko nyumbani. Kwa hivyo hata yeye alikuwa mgonjwa kwa ile mshtuko. Because hata wife na yeye, hata yeye alipigwa mshtuko mpaka alikuwa ananyonyesha mtoto, maziwa ikafanya nini?
ikapotea?
So unaweza ona hiyo trauma ilikuja kwa familia.
I mean, she loved you.
Yeah.
Wewe ndio ulimsukuma mke wako.
Kabisa. Hata mimi ninajuta kwa sababu mimi nimesema tu ni mtu alikosa kutembea na mimi.
Unajuta? Mbona serikali haijachukua wadhifa wa kulinda?
Kusema ukweli, hata mimi hapo ndio nilikuwa nataka nielezee kwamba chenye walifanya tu ni kunilipia matibabu. Na hiyo matibabu walilipa 80,000. Hiyo ndio 8,000.
80,000. Okay.
Ya, ndio kila kitu. Na mimi by then nimekuwa registered na persons with disability. Disability yangu ni 60%. Kwa hivyo 40% ndio naweza nikajifanyia vitu. Kwa hivyo ukisema umelipwa 8,000 kwa hiyo disability ya 60%, mimi sijui serikali walimaanisha nini na hiyo. Lakini hata nimejaribu kuapply kazi by the way, kazi napewa baada ya one month inasimamishwa.
Kwa nini?
Si hiyo issue, hiyo shida inaanza kujionyesha.
Huwa inatokea mara kwa mara, eh?
Yeah, so wanaona wanasema hatuwezi tukaendelea na wewe.
Kwamba kwa hivyo kwa sasa huwezi kufanya kazi kwa muda mrefu.
Yeah. So
Nini kuchangia, nini inaleta tatizo?
unapata nimecollapse, vitu kama hizo, kuanguka, kizunguzungu, vitu kama hizo.
Ah, okay.
Yeah.
Inakuathiri mpaka wa leo, eh?
Yeah, bado inasumbua.
Okay.
So hiyo imeni affect.
Yeah.
Yeah.
Oh, so sorry.
Ndio.
Agnes, ukiwa Dandora, swali lako tafadhali tukimalizia kipindi.
Halo. Haya, nilikuwa nauliza huyo mgeni hivi.
Yes.
In case saa hii asikie simu inaitana, apate ni bibi yake anamwambia warudiane, anaweza?
Okay.
Nitaweza kwa sababu si mimi nilimfukuza, ni mwenyewe alichoka akaenda. Hata ya mi naweza sema Saa hizi nimeshapona, niko sawa kabisa.
Ulimfukuza na matendo yako. Hasira imeisha, unaweza kuishi na mtu, eh?
Yeah, saa hizi naweza kuishi na yeyote.
Okay.
Yeah.
Hapo awali ulikuwa unasema ungependa kuzungumza na rais kama mwanajeshi. Once upon a time ulikuwa ni mwanajeshi.
Yeah.
Ungependa kutoa ujumbe sasa hivi. Unatoa ujumbe gani?
Mimi ujumbe yenye ningepeana kwa rais wangu ambaye ni the chief commander in chief of the defense forces, mimi nikiwa kama askari ambaye nilifanya chini yake, mimi naweza kumwelezea kwamba mimi kusema ukweli nilienda nikafanya kazi vile alikuwa ametutuma, lakini sasa kwa sababu ya ugonjwa na mimi at first sikuwa nimejielewa, ikafanya nikasimamishwa kazi. Na kusema ukweli mimi kuna mambo hayakufuatiliwa ndio nifanye nini, nishughulikiwe vizuri. Lakini mimi ningemuomba kama ananisikia, namuomba tu, hata kama basi siwezi kurudi jeshi, hata nipate nafasi kwingine nifanye kazi, because nimejaribu kuapply huko nje sijawahi pata kazi. Yeah. Saa hizi niko na experience ya 7 years kama mwanajeshi. Hiyo experience yote imezama tu huko. Mimi nakaa Mathare area 3. Sasa mwanajeshi hata tunakutananga na watu wengine wanasema huyu alikuwa mwanajeshi. So unajua hiyo kitu inaniumiza sana. Ninasema ninashukuru Mungu kwa sababu mimi nishaokoka. Kama ingekuwa mimi nimeshaokoka, mimi ningeingia kwa gang.